Karibu tena mpenzi mtazamaji. Mamia ya wenyeji wa Kombani kaunti ya Kwale yamejitokeza leo hii kushuhudia samaki mkubwa aliyepatikana katika fukwe ya bahari. Mwanahabari wetu Tobias Chanji anaripoti kumuhusu samaki ambaye kulingana na wenyeji ana bahati nzuri.
Kulingana na wavuvi, samaki huyu anaitwa chongowe ama kwa lugha ya Kimombo sperm whale. Kwa umbali utadhani ni mlima kutokana na urefu wake wa zaidi ya mita 13 na upana wa mita 7. Ukifika karibu utamwona na meno.
Tumepata habari jana usiku kwamba kuna mnyama nyangumi amekuja na maji, ameletwa na maji usiku wa juzi kuamkia jana. Ndio jana asubuhi tukapata ako hapa hivi.
Nimejaribu kushuhudia tukio hili la mnyama ambao ni maajabu makubwa sana sehemu hapa Waa, na kwa ukweli yani ni mnyama maajabu sana na ni mnyama mkubwa sana ambaye amestajabisha watu kutoka asubuhi mpaka sasa hivi, kwa sababu watu wanamiminika kama unavyoona.
Ukimwangalia yeye mwenyewe vile yuko ovyo ovyo na yuko kama jijiwe, kama si mnyama.
Na kama kawaida, jamaa walifika na kila silaha. Sikupata kitoweo bali bahati njema.
Maumbile yake ni kwamba tunavyoamini ni kwamba ni mnyama ambaye ana vitu ambavyo kwamba huwa ni muhimu katika, kama ako na ambari. Ambari ni kitu ambacho tunaamini kwamba huwa ni kitu ya kuleta utajiri. Ndio unaona jamaa wanakatakata wanatafuta ambari. Inayosemekana huyu mnyama mavi yake pia yanaleta utajiri.
Kawaida yake anakaa deep sea na pia ana ile ueledi wa kurusha maji kupitia kwa mgongo. Kwa hiyo huyu mnyama sio nyangumi wala sio papa mashilingi, anaitwa chongoe. Unaona vile ambavyo tunamjua katika shughuli zetu za kiuvuvi. Na pia pili, saa hii hapa tulipo tunakataza watu wachukue nyama kwenda kula, kwa sababu automatically hatujui mnyama alikufa na nini. Kwa hiyo ni hatia ama ni hatari kwa mtu yeyote kwenda kuchukua hizo nyama kwenda kupika, anaweza kupoteza hata familia yake ikiwa mnyama yuko na sumu.
Na bila shaka alikuja na bahati kemkem, kwani kunao waliopata biashara na kurudi nyumbani na faida kama huyu mpiga picha.
Kwa sasa nimepiga takriban watu kama 50 hivi. Lakini wanaendelea kukuja wakipiga wanaenda, wengine wanakuja wanapiga wakienda.
Wengi wakarudi nyumbani na furaha tele kutokana na bahati hii adimu. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.